Tangazo hilo la Jumanne linasema Moderna iko tayari kutoa dozi milioni 15 za kwanza ifikapo mwishoni mwa mwaka huu na milioni 35 katika robo ya kwanza ya mwaka 2022 na hadi milioni 60 katika robo ya pili. Afrika inatajwa kuwa ina watu bilioni 1.3 ambao wamesalia kuwa eneo lisilo na chanjo zaidi ulimwenguni dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19, na zaidi kidogo ya asilimia 5 tu ndio wamechanjwa kikamilifu. Moderna ilisema makubaliano haya ni tofauti na makubaliano yake ya mradi wa kimataifa wa COVAX wa kutoa hadi dozi milioni 500 kuanzia mwishoni mwa mwaka huu hadi mwaka 2022. COVAX inalenga kusambaza chanjo kwa nchi za kipato cha chini na cha kati. Na hatimaye Harare. Taarifa ya SADC inasema Zimbabwe na SADC waliweka nia ya dhati kuzungumza na wadau wakuu kuhusu kuimarisha demokrasia, utawala wa haki za binadamu.